Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Philip Mangula amekikabidhi gari Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya ili lisaidie kampeni zinazoendelea. Akimkabidhi funguo ya gari hilo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Mchungaji Jacob Mwakasole, Mangula amesema ameridhishwa na maendeleo ya chama mkoa wa Mbeya na kusisitiza kampeni zifanyike kwa amani na upendo.
Ndugu zangu wa mkoa wa Mbeya, nimetembelea mkoa wote huu na kwa siku kama nilivyosema, shabaha yangu ilikuwa ni kuja kukagua maendeleo ya maandalizi ya uchaguzi. Nikwambie mwenyekiti na kamati yako ya siasa, nimeridhika kwamba maendeleo ya maandalizi ni mazuri sana. Sisi ni chama tawala, kama ni madereva ni madereva wenye leseni ya klasi ya kwanza. Tunakwenda kwa wananchi kuwaambia waturuhusu tu renew leseni. Hauwezi kumkabidhi gari lako zuri mtu mwenye leseni ya nini ile lena. Utampaje mtu mwenye lena gari kama hili aendeshe? Sasa gari letu ambalo ni nchi yetu lazima likabidhiwe kwa mtu mwenye leseni ya uhakika. Kazi iliyofanywa na rais wetu, kazi iliyofanywa na serikali yetu ilipangwa tangu mwaka 2015 ili ndani ya miaka 5 yafanyike haya yaliyofanywa. Yako mengine ambayo amekwenda hata zaidi ya yale yaliyopangwa na kuandikwa. Rais wetu amekwenda kwa spidi nzuri sana. Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya kazi kubwa sana. Naona kwa haya mnayoyatenda, haya mlioyafanya, hayo mlioniambia, hayo mlionionyesha, yanaonyesha kwamba mmeridhika na utendaji kazi wa rais wetu. Pia mmeridhika na utendaji wa kazi wa chama chetu. Niwashukuru sana sana. Na gari hili mimi sina uwezo wa kununua. Bahati nzuri kumetokea wapenzi wa CCM ambao wameniambia unapokwenda kule kawakabidhi hiki kifaa cha kazi. Anasema mwaka jana, mwaka 2015 uliingia mushkeli kidogo pale. Bahati mbaya rais wetu, nadhani mlikuwa hawamfahamu watu wa Mbeya, walimuunga mkono kwa asilimia 53, lakini kwa kazi aliyoifanya mnanidhihirisha kwamba safari hii ikipungua sana 90%. Sasa hilo ni deni. Naongezea tu kifaa hiki, mimi na mpenzi wa chama chetu, wadau wa chama chetu wameamua kuwapatia kifaa hiki, gari hili, ili mzunguke katika mkoa wenu. Ni la mkoa wenu tu. Asante, asante, asante. Nawashukuruni sana sana. Kazi iliyofanywa, nimeona kuna maendeleo makubwa sana katika kila nilipokwenda. Mlinipa taarifa ya maendeleo ya wilaya hiyo, yote mnaonyesha mlivyofanya kazi vizuri. Walioleta maendeleo ya mkoa wa Mbeya ni wana Mbeya wenyewe. Serikali kazi yake ni kujenga mazingira yatakayowezesha ninyi muweze kufanya kazi za maendeleo, kuibadilisha Mbeya. Mbeya ya enzi hizo sio ya sasa. Mbeya ya sasa ni imara zaidi na watu wake ni wajuzi zaidi na wana dhamira zaidi, na ilani yetu inawaongoza tu katika mambo yapi tuyachague, si yote, yapi tuyachague yanayohitaji sisi kufanya kazi za maendeleo. Niwapongeze pia wawakilishi wetu, wabunge wetu, wagombea ubunge wetu.
Mchungaji Jacob Mwakisole kwa niaba ya wana CCM mkoa wa Mbeya ameshukuru ujio wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwani kuna mengi waliojifunza na kumwahidi kuwa kwa mwaka huu walivyojipanga Jimbo la Mbeya lazima ushindi wa CCM.
Magufuli hoye! Mama Samia hoye! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Philip Japhet Mangula, kwanza naomba kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mbeya bado turudie kushukuru sana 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 kwa ziara yote ambayo umeifanya kwa siku 9 katika mkoa wetu wa Mbeya, na kama mlezi wetu wa mkoa huu wa Mbeya umetupa baraka kubwa, umetufundisha mengi, umetuagiza, na sisi tunasema maagizo yote uliotuagiza kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mbeya tunakwenda kuyatekeleza na kuyafanyia kazi. Mkoa wa Mbeya ni kati ya mikoa maarufu katika nchi yetu. Mkoa wa Mbeya katika uchaguzi wa mwaka 2015 katika majimbo 7 tulipoteza jimbo moja, na jimbo tuliolipoteza ni jimbo la Mbeya mjini. Na kutokana na jinsi ambavyo tumejipanga sasa kwa namna nyingine kama chama tawala na kwa kazi ambazo zimefanyika katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania, serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyokifanya hapa Mbeya, wanachama wa mkoa wa Mbeya sasa wameamua kuyachukua majimbo yote. Na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa mkakati wa chama hatushindwi mahali popote pale, tumejipanga na tuna imani wananchi wetu wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi, na bado wananchi wetu wameahidi kukichagua Chama cha Mapinduzi, si kukipendelea, lakini namna kilivyosimamia na serikali yake kuwaletea maendeleo wananchi wa mkoa wa Mbeya chini ya daktari wetu, mheshimiwa wetu, mpendwa wetu, mwaminifu wetu, mzalendo katika nchi hii, Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Na leo imekuwa ni siku ya furaha ya pekee sana. Baada ya kikao cha majumuisho yetu, zawadi hii ambayo umetuletea, umetuongezea nyenzo hii. Yaani kwanza honi ikipigwa tu, mimi sidhani kama kuna mtu anasema, hata watani wetu wakiona, unajua wanashindwa kusema mechi tunaomba tusiingie uwanjani, lakini ni wajibu kila mtu aingie. Nafikiri sasa wanaona kabisa kwamba hiki chama sio cha kukichezea, lakini tuna imani kabisa kwamba nia yetu ni kutaka kuisimamia nchi yetu, kusimamia mkoa wetu vizuri kama Chama cha Mapinduzi, tuendeleze amani, mshikamano na umoja kama Watanzania. Tunakuomba tukushukuru sana, na mimi nikushukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa kutuletea dhana hii ya pekee ili kutuongezea nguvu, kutuongezea sauti ya kuwafikia wananchi kwamba Chama cha Mapinduzi kinaomba kwenu kura tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 tukakichague Chama cha Mapinduzi, mkachague wagombea wa Chama cha Mapinduzi, wakimchagua rais wetu mheshimiwa aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kuwa rais wa nchi yetu ya Tanzania, na pia wakiwachagua wabunge wetu na wakiwachagua madiwani wetu, ili yale mafiga matatu yakamilike yaweze kuivisha chakula chetu vizuri.
Hakubaki nyuma katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Mbeya ndugu Bashir Madodi naye akaeleza furaha yake.
Na kwa hakika baada ya shughuli hii inayoonekana, gari hili ambalo lina picha za wagombea wetu wote wa majimbo yetu yote katika mkoa wa Mbeya, naamini sasa wapinzani wameshaacha njia. Kama gari linavyokuwa linapita hili, na wao ndio hivyo hivyo kwenye majimbo wameshaacha njia. Tunakwenda sasa CCM mkoa wa Mbeya kuchukua majimbo yote ya mkoa wa Mbeya. Kwenye uchaguzi wa mwaka 2015, ndugu makamu mwenyekiti, mkoa wa Mbeya tulichukua majimbo yote isipokuwa jimbo moja tu la Mbeya mjini. Mwaka huu tunakuhakikishia nalo linarudi katika mikono salama ya Chama cha Mapinduzi.
Upande wao baadhi ya wagombea ubunge jimbo la Mbeya mjini, jimbo la Mbeya vijijini, jimbo la Mbarali, jimbo la Lupa na mbunge mteule viti maalum mkoa wa Mbeya nao wamesema haya baada ya kupata gari hilo.
Fulani. Kwa hiyo kwa muktadha huo, gari hii imerahisisha ufanyaji kampeni kwa mkoa wa Mbeya kwa wagombea wa majimbo yote.
Na kwa namna hiyo hiyo nadhani ni sehemu ya tunavyosema kwamba CCM tumejipanga, Mbeya nzima kuwa ya kijani. Gari hili linaashiria hivyo, kwa sababu picha za wagombea wote wa majimbo yote ziko. Kwa hiyo maana yake liko tayari kwa ajili ya kazi, na nichukue fursa hii kumshukuru sana sana makamu wetu wa mwenyekiti
Picha ya mwisho ya muhimu sana
na nimshukuru sana makamu wetu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kupokea zawadi hii, kwa kupokea kitendea kazi hiki kutoka kwa hao wadau, na yeye leo ametukabidhi. Tunamshukuru sana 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 kwa hili jambo ambalo ametufanyia yeye kama mlezi wa mkoa wetu, na kwa namna hiyo hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba pia ametoa fursa kwa makamu wetu kuja kutukabidhi kitendea kazi hiki, na tunamwahidi Mheshimiwa Rais tuko tunamtafutia kura za kutosha. Safari hii mkoa wa Mbeya tunataka tuongoze kwa kura nchi nzima.
Shukuru makamu mwenyekiti wa taifa mzee wetu Comrade Philip Mangula ameweza kutukabidhi Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Mbeya kitendea kazi kama mnavyokiona hiki nyuma yetu, gari kubwa kabisa la kisasa ambalo litazunguka katika wilaya zote na majimbo yote ya mkoa wa Mbeya ili kuweza kufanikisha upatikanaji wa ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi tumemwahidi baada ya kupata kitendea kazi hiki kwamba tutapata zaidi ya 90% ya ushindi katika uchaguzi wa mwaka huu.
Leonard Mtega, mgombea ubunge jimbo la Mbarali. Chukue nafasi hii kumshukuru sana makamu mwenyekiti taifa CCM kwa kutukabidhi mkoa wa Mbeya gari la kupigia kampeni. Kwa kweli Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa sana na nzuri sana, na hii ni dalili kwamba kwa kweli safari hii Chama cha Mapinduzi kimejipanga kutaka kushika dola, kwa sababu chenyewe ndio kinachoweza kuwapa maendeleo ya kweli wananchi wa Tanzania.
Kwa chama taifa, makamu mwenyekiti kama mlezi wa mkoa wetu kutuletea zawadi ya aina hii, na ameona juhudi ya Mbeya jinsi tulivyoibadilisha. Sasa hivi mkoa wetu wote wa Mbeya wote itakuwa ni kijani kitupu. Mapenzi makubwa sana sana kwa rais wetu, lakini na wabunge wote. Mimi imani yangu ni kwamba asilimia zaidi ya 90 ya kura mwaka huu kwa majimbo yote zitakuwa ni za CCM na rais atapata zaidi ya kura hizo. Hili gari litatusaidia, litafika maeneo yote ya mkoa wetu, na rais wetu katujengea barabara za lami kwenda karibu kila wilaya. Kwa hiyo nina imani kabisa hili ni chaguo sahihi ya kwamba mkoa wetu wa Mbeya sasa hivi tuende na gari kubwa la aina hii kwa ajili ya hamasa. Nashukuru sana.
Ni Mary Prisca Mahundi, mimi ni mbunge mteule wa viti maalum mkoa wa Mbeya. Lakini kubwa zaidi siku ya leo ambalo limekuwa la kipekee, mkoa wa Mbeya tumeweza kupokea gari zuri kabisa, gari ambalo ni kitendea kazi muhimu kuona kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola kwa kishindo. Tumeweza kupewa gari kama zawadi, lakini ni kitendea kazi. Gari hii itaweza kutumika katika majimbo yote, na ndio maana ukiangalia bavuni mwa gari kuna picha za wagombea ubunge majimbo yote. Lengo kubwa ni kuona kwamba kampeni zetu zitaenda kisayansi.